Haya, kosa la nane ambalo liko kwenye customer and sales mistake ni kuposti kwa lengo la kuuza, posting only to sell. Na ile nimewaambia sana sana jamani, kama Leima is all about product, we are not coming. It has to be more than product, that's why we are coming. Ndio maana umeona zile content zingine zinafanya vizuri kuliko hata ya product, lakini zile zinasababisha product iuzike. So if you are only posting kwa sababu ya kuuza nyonyo, hutauza. Post more, na sio lengo ni kuuza peke yake. Eka post za kuuza, lakini zingine ziwe connecting, educating, entertaining na kadhalika, ili kufanya watu wa join na wewe. If una post tu niuze na post niuze, that's a mistake. Na how to do it? Sasa hivi 80% ya manunuzi yote duniani yanatokana na decision makers ambao ni Gen Z. Yaani decision makers sasa hivi tunaamua kununua kwa nyonyo ni Gen Z. Ndio maana sasa hivi tafuta lugha ambayo Gen Z wanaelewa. Ngoja nikuulize swali. Ikiwa unauza nguo za mama watu wazima kuanzia miaka 50 kuendelea, do you think ndio anafanya maamuzi? Akishika tu simu anafanya hivi. Wewe Augusta, umeona eh? Kwa hiyo huyu ndo decision maker. Anafanya hivi. Mama, namjua Epi namjua. Ah, dada yuko vizuri, anafanya vizuri sana mama. Agiza vitu kwake, ni mtu mzuri sana. Kwanza mimi nampenda, namjua. Alifanya maamuzi nani? Augusta. Wao watu wengi wanafanya maamuzi manunuzi sasa hivi dunia nzima ni Gen Z. Na ndio maana hata mimi ningetaka kupata deal Vodacom au Tigo. So wale wazee ni vijana, nitaongea nao. Eh bana, si nitafute mteja. Hapo brother, mimi ngoja nitaongea naye pale, mle mkurugenzi namjua, maana ananizaga ushauri, tumpe nani? Nitakupendekeza wewe. Kwa hiyo sasa hivi TikTok ilikuwa mwanzo na hiyo, ila sasa hivi ni mitandao yote. Tafuta lugha ambayo Gen Z wanaelewa. Ndio maana kuna formula ya 80 kwa 20. 80% wateja wanataka content za kuburudisha, entertainment content, au za kumhamasisha, encourage, kumencourage, au show me how to. Hizo content tatu: entertainment, encouragement, show me how to. Show me how to, si mnazijuaga? Ukinunua hata blender yako unafungua content, angalia inafunguliwaje blender. You see those content, watu wanazipenda sana. Ni kwa sababu it's what Gen Z wanataka. Na zisiwe ndefu ndefu sana na zisiwe chache, ziwe nyingi fupi fupi. Nyingi wanapenda sana zile kwa sababu haziko serious. Alafu only 20% ndio post content za kuuza. Nataka kufanya mauzo ziwe 20%. 80% sio about selling. 20% sio about selling. Gen Z, lugha ya Gen Z nyonyo, itafute. Mistake number 9. Mistake number 9, twende speed kidogo. Iko kwenye masuala ya growth and legal mistakes, ukuaji sasa pale kwenye fame and growth. Kosa la tisa sasa. Kosa la tisa ni kufanya biashara bila kuisajili. Pole, bila kuisajili. Na hapa sikuzungumzia upande wa serikali, nazungumzia upande wa ownership and copyright. Guys, sasa hivi mmeona China ilivyo nyepesi kwenda tu China nikatengeneza saa nikaziita Leima. You understand? Sasa wewe umetengeneza brand mtandaoni, imekuwa famous, imechukua watu wengi wanaielewa, alafu wewe haujafanya registration ya jina lako. Mwisho wa siku mimi nitanga, kuna watu wana mitaji hawana idea. Ana mtaji wa kutosha lakini hana idea afanye nini, akatize wapi. Ataangalia jina lako, aenda China, ni hao lao saitwa sasa ha Leima. Wewe saa zinakuja kwa mtaani Leima, na kwa sababu tayari ni jina familia kwa watu, watu wanatembea nayo. Leima katoa saa, Leima katoa saa. Jamani, sio Leima mimi. Unakumbuka wakati Harmonize anakuja, Harmonize alikuja akaanza kuwika. Kuna msanii akatoka akasema hilo jina sio la kwake, la kwangu, mimi naitwa Harmorapa. Unakumbuka Harmonize, Harmorapa alikuwa anataka kuslide, alikuwa anataka kuslide kwenye fame ya mtu atembee nayo, lakini in reality what Harmonize was doing, alikuwa legally analipa kodi, alikuwa ndani ya kampuni. Kwa hiyo Harmorapa akashindwa, lakini ingekuwa Harmonize nani wa mtaani, hana consistency kwenye kazi zake, hana presentation nzuri na kadhalika, Harmorapa angemzidi. Lakini once kwa sababu tayari kwenye registered entity anasimamiwa, investment imewekwa ya maana, tayari Harmorapa akafeli. Kwa hiyo akawa ni watu wawili tofauti. So ukifanya biashara bila kuisajili, sio tu kwa sababu ya serikali itakuandama, lakini pia ni unamtengenezea mtu awareness ya brandi, baadaye ataenda kuisajili, ataenda COSOTA kuchukua copyright na kila kitu, ataenda China atengeneza bidhaa, atazileta. Kwa hiyo mwisho wa siku wewe sasa unaanza kufeli kwa sababu umemtengenezea mtu jina alafu umeshindwa kuisajili. Imagine ingekuwa Duka Huru haijasajiliwa, watu walivyo na hela. Ukuta Mlimani City pale imefunguliwa bonge ya mall imeandikwa Duka Huru. Imekaa vizuri sana. Yeah, Duka Huru Mall. Alafu unakaa kidogo ishakuja dukani? Yes, Duka Huru.
Duka Huru kwa sababu nimerequest ile vote.
Yeah, yes, yeah. Wakitaka Fascinator, wakitaka skin and any treatment, Amina yumo. Tukitaka saa Focus yupo. Hatuachi kitu sasa hivi, Duka Huru, Duka Huru.
Mwingine anauliza simu, naomba mteza mabango, nilikuwa nataka lile bango la.
Tunatengeneza, tuna print tutaka kwa ujumla. Si Duka Huru. Ume notice usiposajili Kuna mtu anatembea nalo nyonyo. Kwa hiyo nyonyo unaichukulia poa, usiichukulie poa, isajili, chukua TIN namba yake. Ukiweza tafuta 20,000 pale COSOTA, sajili copyright. Mtu akitumia nyonyo unamwambia ah, siongee na wewe. Mwanasheria. BRELA ni kwenye certification, ambayo ile certificate ya BRELA inakupa umiliki wa lile jina, lakini ikupi hati miliki. Umiliki na hati miliki ni tofauti. Mfano Duka Huru unaweza ukawa na umiliki lakini hamna hati miliki. Maana yake mtu yote anaweza katengeneza brand akaandika Duka Huru TN. Haumshtaki, lakini once nikienda pale COSOTA nikapewa hati miliki certificate.
Mrembo aje hapa tumuone.
Unaita waganga, mashehe, mapadri. Ambia jamani kazi ni moja. Unaita Samsoni, waganga, mashehe, mapadri. Jamani kazi ni moja. Najua muende wa mlewani lakini leo elewaneni kwa kazi yangu. Kuna mtu kasajili Duka Huru huku. Poteza document. Anyway. So sajili ili umiliki kitu chako. Na wewe unaweza ukaona idea ni ndogo sana lakini trust me.